Karibu.
Vipi?
Nashi. Sasa mbona umekuja bila taarifa mchumba wangu? Eh?
Nikwambie? Nakwambiaje wakati nataka nije kufumania?
Kwa hiyo naamini kwamba mimi utanifumania. Nisikilize. Mimi humu ndani nipo peke yangu. Sipo na mtu yoyote. Karibu.
Wewe vipi Kibendu wewe? Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia kama demu wako sio?
Oya, hapana mwanangu official. Si unajua mimi niko zangu ghetto mwanangu, nimechili nimelala mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa nahisi bado nipo kwenye usingizi kichangu naota. Nisamee blood mwanangu.
Si unaona sasa? Ndio maana nakwambia kama unachanganyikiwa sasa hivi mwanangu. Sema yote tisa, mimi kuja kwa jambo hili moja tu. Moja kukupa taarifa kuhusu Nashi. Nashi amefariki.
Oya wewe. Wewe upo serious unachokiongea kichangu?
Nashi amefariki babu, na inavyosemekana amekutwa polini, ametupwa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mwili wake upo hospitali unafanyia uchunguzi. Maana inavyosemekana iko kifo chake kuna mtu ambaye amesababisha.
Oya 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 wewe Lamson. Oya, kwa hiyo unataka kuniambia kashajulikana huyo mtu alomuua Nashi?
Hajapatikana, ila ninavyokuambia mwili wake unafanyia uchunguzi.
Ah. Oya, baridi kichangu. Haina noma.
Basi sawa, mimi nilikuwa nakupitishia hizo taarifa tu. Hapa yenyewe ninavyokuambia naelekea kwenye mitikasi yangu. Kama vipi utanipigia baadaye simu tuelekee huko msibani.
Oya, sio kesi kichangu.
Poa, haina noma.
Poa.
Kibendu.
Shinuna, mambo?
Poa.
Samahani. Tunaweza tukaongea hata dakika moja?
Sawa, haina shida.
Shinuna, naomba unisamehe sana, maana nimekukosea. Hivyo haikuwa maamuzi yangu, ila ilikuwa ni hasira na ghadhabu zilinipelekea mpaka nije kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi ni binadamu, hivyo nahitaji kusamehewa pale ninapofanya makosa. Shinuna, naomba unisamehe sana.
Kwani Lamso, umenifanya nini hadi unaniomba msamaha?
Unaenda wapi Kibentu? Huna sababu ya kuondoka, kwani wewe sio sababu ya kifo changu. Yupo mtu aliyehusika.
Unachokisema ni cha kweli? Eh? Niambie. Niambie nani aliyosababisha kifo chako? Niambie.
Mimi ndo nimesababisha wewe hadi uko kwenye hiyo hali. Umepoteza kumbukumbu zako kwa ajili yangu. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Hivyo Shinuna, naomba unisamehe sana.
Usijali Lamso, mimi nilishakusamehe. Kama Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe, mimi ni nani hadi nisikusamehe? Kwa hiyo usijali, usijali kabisa.
Okay, sawa Shinuna, kama unisamehe.
Sawa, kuwa na amani.
We Shinuna, tatizo nini?
Hamna shida.
Hivi unajua umenitisha mdogo wangu. Haya, mbona umetoka sasa hivi na sasa hivi umegeuza? Kuna shida gani? Alafu ulitoka na mwenzio Somoe, lakini naona umerudi peke yako.
Mwenzangu amepata matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Dadake Nashi amefariki.
Oh, Lamso. Lamso. Oh. Lamso. Wa mwanetu.
Oa, wewe Vipi mshikaji wangu?
Tulia. Nisikilize Lamso. Nataka uninyoshe maelezo. Nadhani unafahamu kila kitu kuhusu kifo cha Nashi. Hivyo basi, nataka uniambie nani alomuua Nashi? Nani alosababisha kifo cha Nashi?
Sasa Kibendo, mimi naelewa nini kuhusu Nashi? Mimi nilichokielewa huko nilipotoka huko nija kukupa taarifa mtaani kwako kwamba Nashi kafa. Sasa nakukuta mtaani kwangu huyo anikunja. Sasa mimi naelewa kitu gani kuhusu Nashi?
Lamso, mimi sio mtoto. Mimi nina akili zangu timamu. Hadi unakuja kunipa taarifa kwamba kuna mtu amesababisha kifo cha Nashi, wewe utakuwa unafahamu kila kitu. Oya, Lamso, mimi sio mtu mzuri mwanangu. Oya, mimi nishapagawa kichangu. Oya, niambie nani alomuua Nashi? Niambie!
Kibendo, mimi nishakwambia sielewi chochote kuhusu Nashi. Hebu niache basi. Mambo gani unaniletea mshikaji wangu haya? Yaani nakuja mtaani kwangu nakuja ananikunja kunja tu. Oya, ndugu yangu, mimi nishavurugwa na kwangu. Kuleta taarifa ya kwamba ya msiba kuhusu Nashi isiyo ndo sababu. Si umeelewa?
Lamso, mimi nafanya haya yote kwa sababu nampenda Nashi. Kiukweli nimeumizwa sana na kifo chake. Kwa hiyo ulivyoniambia tu kwamba kuna mtu amesababisha kifo, nikaona nije kufanya kitu kama hichi, huenda ukawa unafahamu nani alomuua Nashi. Nimeumia sana. Nashi ameondoka kipindi bado namhitaji. Labda nikwambie, sijakusudia kusababisha kifo cha Nashi.
Wewe, Nashi amefariki?
Ndiyo dada, tena amekutwa mapolini, anaonekana ameuliwa.
Wakati ananikimbiza nikaingia chumbani kwa Kibendu.
Shinuna, kuna jambo aliniambia kuhusu wewe.
Shinuna amekwambia nini madam? Eh? Amekwambia nini Shinuna?
We Shinuna, sasa kwa hiyo na huo msiba uko wapi?
Msiba upo nyumbani kwao, ila mwili umepelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi, na baada ya uchunguzi ndio utarudi nyumbani kwa ajili ya mazishi.
Jamani, mbona ghafla hivi? Hivi Shinuna, unataka kuniambia mdogo wangu haukumbuki chochote?
Kuhusu nini?
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? Ile siku ya tukio ile, kuna kitu ulitaka kuniambia, lakini kwa bahati mbaya au nzuri haukuweza kumaliza maneno yako. Sasa sijui ulitaka kuniambia nini, na ndio maana nakuuliza, hamna kitu chochote ambacho nakikumbuka?